Wapendwa, tunasema ni wewe, ni wewe Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru. Neno lako liko mbele yetu, naomba uongee nasi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Wakaribisha nyote kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, mahali popote ulipo. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupatia kutoka hapa AIC ATHIRIVER. Kwa wale ambao ni wageni, jina langu ni Rev Shadrack Ngumbi, mchungaji kiongozi AIC ATHIRIVER, pamoja na wachungaji wengineo. Kuna mchungaji Maivia, tuko na mchungaji Martin na tuko na mchungaji Florence. Asante kwa praise, Bwana wabariki. Kwa ajili ya wakati nitasoma neno la Bwana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, mlango ni wa 5, sali ni wa 10, kuanzia 15, kwa utukufu wa Bwana. Naamini ya kwamba Bwana atatubariki mpaka mstari huo wa 20, na Bwana atatusaidia. The Bible says, so see that no one pays back evil for evil, but always try to do good to each other and to all people. Always be joyful, never stop praying, be thankful in all circumstances. For this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Do not beguile the Holy Spirit, not scoff up the prophecies, but test everything that is said. Hold on to what is good and stay away from every kind of evil. Wapendwa, kwa dakika chache nitaleta neno la Bwana katika kitabu ambao nimesoma. Ni kitabu kimeandikwa na Pauli. Pauli akiwa katika hali ya kutia kanisa nguvu. The church was young, was facing some persecutions, but Paul wrote to encourage them. Kama vile sasa kanisa inapitia a kind of challenge, kwamba tuabudu, and not only the church, the world. The Lord, not only the world, hata Kenya Wakristo tuko katika hali ngumu, kwamba kwa ajili ya mambo ambayo ni ya income, kazi, familia, but we need to be tukaweze kubarikiwa na Bwana. Na ndipo mtumishi wa Mungu akaandika mambo matatu ambayo ni ya lazima kwa ajili ya kanisa. Jambo la kwanza, kaambia kanisa, the church should be joyful. Jambo la pili, akaambia kanisa, the church should be prayerful. Na jambo la tatu, akaambia kanisa, the church should be thankful. These are three important things that you need to note. They have no question. Iwe kuna shida, iwe hakuna shida, iwe kuna challenge, hakuna challenge, if you are a Christian. This is a way of showing your maturity, your growth, your character as a Christian. So Paul is encouraging the church to know these three important things. And then because of time, I would not speak about every point that I've mentioned. But I want to share with you about being thankful in all situations, in all circumstances. Kama wakati huu, ni namna gani tunaweza, ni kwa sababu gani tunaweza kuwa tunashukuru? Paulo amesema mstari wa 18, be thankful. Na amesema si kwa sababu ya jambo fulani, but in every situation you are. Kwa kizungu watu nasema we thank God not for but in. Si kwa sababu ya ile shida inatokea, si kwa sababu ya corona tumwambie Bwana asante, lakini ni kwa ile neema Bwana anatupatia kupitia hali ya corona tukiwa ndani yake. Ni kwa sababu two things we notice. One, we know his presence is with us. Two, we normally know his control iko pamoja nasi. Uwepo wake uko nasi, na tena nguvu zake za uweza wake uko pamoja nasi. Na ndipo nikasema kuna mambo matatu ambao itakuwezesha na unastahili kuyafahamu vizuri, ndiposa ukaweze kumshukuru Mungu kwa kila wakati. Jambo la kwanza ni kwa sababu the world is watching and listening. That's very key. As you live as a Christian, ni lazima ukaelewe ulimwengu unaangalia, unasikiza. Kama wakati huu is very shaky, everything is in a shaky ground. The world inataka kujua watu wa Mungu wako wapi. Na mfano mwema ni mtumishi wa Mungu Paulo katika Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 22, tunamuona akihubiri neno la Bwana, na katika kuhubiri akaweza, wengi wakaweza kuponya. Hata mmoja ambaye alikuwa mwenda wazimu gang akapona, na alipopona mopu ikainuka na akaweza kufungwa korokoroni. But ulimwengu ukaweza unakuwa unaangalia Paulo atafanya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini usiku wa manane maandiko yanatuambia walikuta Paulo katika kupraise. Walikuta Paulo akimwambia Bwana pokea sifa. Walikuta Paulo akiinua jina la Mungu. So think of that, ilikuwa namna gani? The world ilikuwa in expect Paulo wokovu wake, Paulo matendo yake yawe different, but in that midst ya situation ya shida, Paulo akawa anampa Mungu sifa. Wapendwa, ninanena nini? Hii ni jambo la kwanza. Una mahali popote ulipo siku ya leo, tunastahili kumshukuru Mungu kwa sababu tuna watu wanatutazama na ni ulimwengu. Katika kitabu cha Petro, sina wakati wa kusoma, katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango ni wa 2 mstari ni wa 12, tunaambiwa yani believers are watching us, wangali wanatazama, na wanapoangalia watasema nini? Watatoa ushuhuda wa aina gani? Swali kwako siku ya leo, je, unapoangaliwa na ulimwengu unasema nini? Jambo la pili ambao ni la maana, it is only the world, but also the devil is watching. Is there in lookout. Wapendwa, saa hii kuna sheka. Wapendwa, wakati hakuna kazi, wakati hakuna biashara nzuri, wakati ambao tuingii kwa kanisa, the devil is watching and listening. Maneno yako unayotamka. Kuna wale wameshalaani nchi, kuna wale wamelaani kanisa, kuna wale wamelaani Ukristo wao, kuna wale wamelaani waume zao. The devil is on watch. Na ndio ninataka kuchallenge kanisa siku ya leo. Tunastahili kuwa watu wa kuonekana tukimshukuru Mungu, watu wa kumwambia Bwana asante. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu shetani anasikiza. The devil is listening. The Bible tells me in verse Peter chapter 5 verses 8, we need to be on watch kila wakati. Tunastahili kuwa on watch kila wakati. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu the devil is on the watch na anaangalia. Let me tell you, wakati ambao shetani anaangalia, huwa anaangalia wale Wakristo hawafanyi kile kinastahili kufanyika. Wanakuangalia, wanajua hujasoma neno. Wanakuangalia, wanajua ya kwamba hujaweza kufanya kazi ya Mungu. Wanakuangalia ya kwamba hujakuwa na devotion na familia yako, ndipo hapo anaingilia. So unapokaa pale nyumbani, jua ya kwamba the devil is on watch. Ya mwisho siku ya leo ni kujua ya kwamba ye ulimwengu unatuangalia. Yeah, the devil is on watch on us, but above all, God himself is watching and listening us. Praise the Lord, church. Kwa hivyo ndio sababu tunastahili kumshukuru hata katika hiyo hali, hata katika hiyo shida, hata katika hiyo challenge tulionayo, kuna Mungu ambao anatuangalia. Na katika neno lake katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ni wa 16 mstari wa 9, neno inasema vizuri, the eyes of the Lord ziko katika ulimwengu wote zikitazama na kutia wapendwa nguvu wanaojicommit kwake. Nataka kusema nini? Siku hii ya leo wapendwa, tunastahili kumshukuru Mungu. Ni kwa sababu yeye akiwa katika kiti chake cha enzi, aya nyamaza, aya tulia, is there for us. Ako pale anaangalia ni nani ambao amesimama, ni nani ambao amemshukuru, ni nani amejicommit. Na kazi yake maandiko yametuambia katika kututia nguvu, katika kujitoa kwetu. Mpendwa, huenda unasikia ukiwa chini, njia moja ni ya kumshukuru Bwana kwa sababu ni muweza. Enda ukasome hapo mbele mlango wa 20 mstari wa 17 na mstari wa 24. Utaona jinsi Jehoshaphat mtumishi wa Mungu alijitoa na akasema kumuinua Bwana wakati vita ilikuwa imechacha, naye Bwana akashuka. Ninapomalizia ninasema ya kwamba tunapomshukuru Mungu huwa tunampa sifa. We give honor to God. To not only giving honor to God, tunapomshukuru Bwana tunajua tunafuata sheria yake. It is a command. Na mwisho tunapomshukuru Mungu, we avoid the consequences ambao zinakuja na kutomshukuru Mungu. Nimesema mara mingi, ikiwa hujui, unapokataa kumshukuru Mungu kuna mambo hutokea. Wapendwa, Mungu atubariki, Mungu atuonekanie, Mungu atupikanie wakati huu, na tuingie tulete sadaka zetu za shukrani, tumwambie Bwana asante kwa yale ametenda na hata kwa yale hajatenda na yale tunakusudia tutendee, tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo ninakushukuru. Asante ni kwa ajili ya neno lako. Ni wakati ambao tuko na ibada ya kukushukuru. Naomba Bwana ukabariki kanisa lako, wote ambao wametoa sadaka zao wafikie. Wacha Roho Mtakatifu ambao ni mwalimu akafuatilia neno lake. Ni kupitia kwa jina takatifu, jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Bwana wabariki, Bwana waonekanie.